Everybody, it's your girl Stacy and this is Talk and Trend, kipindi chako pendwa kinachokuletea updates zote za fashion, entertainment, lifestyle and so much more. Leo hii kwenye News Flash nataka niwaletee nyie wapenzi wa iPhone. It's official, everybody. iPhone 17 is about to drop. Kama unajua kuna sehemu ya kutafuta vikoba huko, kutafuta mikopo mapema, tutafute tupange na mipango, ikidrop tuwe nayo. So official source zinasema kwamba the latest iPhone 17 ita drop on September the 19th. It's going to be available, lakini inavyoonekana ni kwamba inaweza kupatikana kuanzia tarehe 9 ndo wanavyo launch. So for all iPhone lovers, kwa nyie ambao mnapenda Apple products, you know iPhone 17 is now going to be available. Launch yake officially itakuwa tarehe 9 mwezi wa 9, yani 9/9 this year. So kama tunaenda kutafuta vikoba huko mapema, tuanze kuvisogeza sogeza. We know iPhone 17 is coming, mtunyoshe, sijui itakuwa na macho 7 this time around. I don't know, but pre-orders zinaanza kuanzia tarehe 12, so make sure you're close to your iStore so that you can officially start ordering. The second thing on our news flash today ni Two-Face Idibia. If you remember him, 2Baba, sawa, his hit song African Queen imesemekana kuwa one of the best all-time Afrobeat songs. Sad part about this, Afro Queen wake si alishaachana naye huyo. Anyway, not our place to say. Lakini African Queen inasemekana kuwa one of the all-time best Afro beats out there. Hebu tuende tukausikilize in case umeusahau African Queen ina sound gani. Let's go check it out. And what do you think? Mimi nasemaga old is gold. Wherever you're going to hear wimbo wa zamani, unajua bado utafeel vitu hata kama wimbo ni wa miaka 7 iliyopita. Anyways, our next on News Flash is Juma Jux. Tunasema music star turned into fashion mogul. Kama unavyofahamu, Juma Jux ana brand yake ya African Boy and alikuwa anaenda sana nje China specifically ku manufacture nguo zake, lakini officially he has decided kufungua kiwanda, or we say a small factory hapa Dar es Salaam ambayo itakuwa ina produce nguo zake. Kwa upande wangu mimi ambao ni mtu napenda mambo ya fashion, naweza nikasema it's a revolution, kwa sababu ni tunaona not only is he going to be producing hapa, lakini anawapa employment watu ambao ni wa hapa hapa, na kiwanda kitakuwa kina produce nguo hapa hapa. Hey, Magufuli is proud of you, Juma Jux. Congratulations, kwa sababu mwaka huu ni wako. On top of that, tunafahamu kwamba he just did a baby gender reveal and he's expecting a baby boy. Jamani, everybody, maombi yaende kwa Jux, tunaomba tuendelee kutafuta kazi. So everybody aendelee kutuma maombi kwa Jux. You never know, you might be the next fashion designer in the African Boy brand. Jamani, kama mnavyojua, we are at the studio today na leo nimeona niwaletee ujio wa mtu. As you know, Amanda is still hitting it na bado inatunyoosha. You know Zuchu is my girl. I love Zuchu. I love Zuchu. Hey, so nikaona bwana, katika remix ambazo zilifanya vizuri mtandaoni wa Amanda ilikuwa ni miongoni mwa mwanadada anaitwa Malaika. She's a TikToker, very young girl about to go to college. So leo hii nikaona tumpate hapa studio na tumuulize mawili matatu and let's get to know Malaika. Twende tukamsikilize Malaika. And we are back at the studio. Kama mnavyofahamu, leo hii tuna ujio wa dada anaitwa Malaika. She got a bit of fame on TikTok and amefanya not collab but like a, what do we call that? Like a
Like a remix or
remix kwenye wimbo wa Amanda by Zuchu, and we've seen her coming up and down. So first of all, Malaika, how you doing?
I'm doing okay.
Kwanza jitambulishe by your name so that people know who they're seeing right now.
Okay, by my name, I'm Malaika. I use the artist name as Mika most of the times, but my real name is Malaika Job, and yeah.
Yeah. So Malaika, kwanza tuambie, kwanza tueleze kidogo kuhusu wewe, about like who is the girl behind the famous remix and what do you do? Mambo kama hayo, just watu wanaokutazama sasa hivi wamfahamu kidogo Malaika ni nani. Like we see that you've got a TikTok and a bit of good following. What's the story there?
Okay, so I'm just a girl. I'm by like teen. Started singing on TikTok recently this year.
Okay.
Yeah, and then nimeanza kuwa rising because of different remix and different covers of different songs that I do here and then. Yeah. So normally I'm just a TikTok content creator and a singer.
Right. So when exactly did you start being a TikToker? Was it just mwaka huu ama it was way before and then mwaka huu ndo ukaona nafanya hiki?
I started using TikTok since 2024, if I'm not mistaken.
So last year.
Yeah. But I started like posting frequently this year because I was like, okay, There's something that I can do, and why shouldn't I do it?
Why not?
So I started like doing it.
Okay, so ni lini ulijua kwamba una kipaji cha kuimba or ilianzaje mpaka umefika? Because right now your TikTok is mostly singing, mziki, kuimba, si ndio? So ni wakati gani uligundua kwamba okay, I can actually do this, like I'm a singer?
I started singing since I was very young, like 3 years old.
Okay.
I started like singing, singing, but I didn't know that it was like a talent that God gave me. But I started taking it more seriously when I was in secondary.
Okay.
Yeah, and people started telling me, you got this, like you got a really beautiful voice and you should sing more.
Right.
It's your thing. And I started like doing it.
Now, so okay, so people, tumeongelea watu ambao wamekuhimiza kwanza, but who would you say ni mtu ambaye alikupush ile like, yeah, no, do it? Like if ukirudi nyuma kuangalia ulipoanza, ni nani ambaye alikupush ile kukuhimiza anza kuimba?
Sana sana, it would be my sister.
Okay.
Yeah, she was like the first person to ever notice like you have a singing voice since I was young. She remember the first song that I memorized and started singing was Shape of You by Ed Sheeran. And I started singing it, and she was like, she was recording, she was like putting it in her memory that this girl knows how to sing. Then I kept on singing like Adele songs, Million Years Ago, Hello, Someone Like You. Then one day I sang a song by Rihanna. I think it's Love of a Brain.
Yeah, I know the song. Sijui jina but yeah.
Love on Brain, Love on the Brain, yeah. And I was singing, and she was like, you should do more of this. And even the TikTok thing, I think she's the one who emphasized me more to do it.
To do it. So katika safari yako ya muziki, okay, you're still very young obviously, kwa hiyo safari yako hopefully bado ni ndefu, lakini so far kuanzia ulivyoanza mpaka sasa hujawahi kupata any kind of criticism, like watu labda wanakuponda, like maybe you should be in school, like kwani unaimba, or kwa nini? Personally I did art, so I got a lot of that. Kwa hiyo like mpaka sasa hivi umewahi kuface hiyo pengine hata mtandaoni ambapo unaonekana zaidi, kwa sababu inawezekana mtaani kwani hamna atakayekuja kukwambia, lakini mtandaoni you've got like 60K plus, right?
Yeah,
So do you face any kind of criticism?
a lot, but not in like deep depths, kwa sababu watu wengi wamekuwa like wakiniuliza kuhusu masomo, but people may see me as like I'm supposed to be in school right now, but niko like in the marriage ya kuelekea chuo.
Right. Right. True. Okay.
Kwa watu wengi wanakuwaga saa zingine wanachanganya hapo, lakini apart from that utakuta criticism nyingine ni nikiimba English songs, kwa sababu Watanzania wengi wanapenda nyimbo za Kiswahili. Kwa I started singing nyimbo za Kiswahili kwa sababu watu walikuwa wanasema imba nyimbo za Kiswahili more ili tukuelewe nini, yeah, hivyo. Apart from that, I think I have a really supportive fan base.
Okay.
Yeah, my friends, my family, they support me very much. And
And na ni wimbo gani ambao uliimba ambao unaweza ukasema that was the song ilionipa recognition TikTok maybe and I boomed out? Like what song was it?
Me Too by Abigail Chams na Harmonize. That was the first song that blew up like in my page.
Okay.
Nyimbo ambayo ilipata mwonekano mwingi sana, watu wengi walipata kuiona ni Me Too.
Can you sing it a little bit? Just a little bit? Just for the viewers at home.
Okay. Although you know I'm only 21 and you're 31 and the only one, the only man that I need in my life till the end of time when our worlds collide. I know we never meant for this to happen. I know that we've been through, they can't imagine. So let them say what they wanna say. No, we know love is not a game we play. I'm here to stay. And I've been looking for somebody like you to play this part in my life. Handsome and sweet like you, I'll be proud if you made me your wife. And that's how I, me too, me too. So yeah, that was the first song that blew up on my TikTok page.
Lovely, lovely.
Na ni kwa sababu niliimba tu, sababu niliambiwa imba hii nyimbo, she vibes you, like she represents you in the music industry. Naimba kama yeye. So nikaimba and people saw it.
That's so amazing, isn't it? Kwa mlioko nyumbani pigeni makofi huko huko kokote kulipo. Oh, makofi ya kukute. Okay, that's amazing. Na ni wimbo gani ambao labda you thought nimeweza alafu it didn't turn out to be all that, like the viewers were like, meh.
Not a lot.
A lot of songs. Sababu unakuta unaimba nyimbo, let's say mi nilimbaga nyimbo ya nani huyo? Hii hapa No More Stress by Nandy. I did a remix of it and it didn't get a lot of concern from the people. Waliishia tu kuiangalia, but views ilikuwa very low.
Right.
Japokuwa hata like she appreciated it and I was really happy kiukweli, but views ilikuwa very low.
Okay, speaking about appreciation, tunajua kwamba when you did Amanda, Wasafi did reach out, right?
Yeah.
Did Zuchu herself reach out? Did she respond in any way?
She did.
Yeah.
In the comment section, she was there and she reposted me kwenye story yake akaandika she ate. That felt nice.
Ah. Yeah, that's what I want to know.
Very nice.
Yani, ilifeel vipi kupata your recognition from the whole Wasafi team and from Zuchu herself? Like in that moment, you just woke up, umeshika simu unakutana na Zuchu pale amekuona. Hayo tunaomba utupitishe kwenye hiyo huo msafara.
So nilikuwa nimepost hivi alafu sikujua kama nitaonekana hata kidogo, kwa sababu mi mostly sipostigi Instagram, na postigi just TikTok. So ile video nilivyoifanya nikaambiwa try posting it na Instagram, kwa nikaipost.
Right. Instagram as well.
Nikipost alafu nikaambia watu reach out to Zuchu and comment nini, commentini, tag her, si nini. Kwa hivyo did it and out of nowhere Zuchu akaiona. Alivyoiona she appreciated, she said that she loved it and akaiweka kwenye story yake, akaandika she ate, that felt amazing. Nimekaa kidogo, Diamond akaiona naye akacomment, akairepost. So kama ni an upcoming artist, I felt very, very nice, very nice. Yani furaha.
Speaking about being an upcoming artist, do you see yourself kwa mbele ukiwa more than just a cover song artist, like maybe recording your own music? Umemtaja Abigail Chams, she started like that as well, right?
Yeah.
And then now she's recording her own thing. So kwako wewe unajiona, hii ni path ambayo nataka nijaribu kupita, ama is it just music kwa ajili ya moyo wangu and then I'm not interested on the whole stage things and stuff?
At first I wasn't interested in the whole music industry, lakini jinsi ninavyozidi kukua na kuona how it makes me feel, nazidi kupenda more, more and more. So I have thought of doing my own songs. Yeah, kwa hiyo nasubiria vitu vikikaa vizuri, maana kuna upcoming studio sessions ambazo na plan kuzifanya.
Okay.
Yeah.
That's amazing. And if utafikia hiyo level ya kusema una record, what type of music to expect utatoa? Are you going to do like more soul? Because I hear your voice is a little bit of the soul side and more of a love type of music. Or tutegemee studio bangers like we're waiting for the club mixes, like we want to hear you at the club, we want to dance to your music. What kind of music ambao unahisi ukirecord wewe, it feeds your soul?
Kiukweli I'm more of a pop fan. Ehe, napenda pop sana sana, lakini napenda kuwa versatile.
Right.
Yani nataka sauti yangu iwe sehemu zote. Nataka sauti yangu iwe inaweza kuimba nyimbo fulani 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 na fulani. Ni kama vile R&B singer, ninaweza kuimba R&B, nikiimba R&B niyo naweza kuimba pop, nikiimba pop ninaweza kuimba let's say rap, nikijua kuimba rap hivyo, nataka niwe hivyo, but mostly I'm based on pop.
Right. Pop.
Yeah.
Okay guys, that was Malaika. Lakini sasa tunataka tumfahamu Malaika a little bit more. Pengine kuna maswali ambayo anaweza akayajibu better kama mimi sijakapa. So this next session is called Be Honest. Tunaenda break mara moja, tukirudi itakuwa just her answering a bunch of questions ambazo lazima awe mkweli. We'll be right back.
Be honest, lose all your followers for one hit song. Unakubali, unakataa? Mi nakubali. Sababu even if I lose all my followers for one hit song, I'm pretty sure nitagain other followers if it's a hit song. So, nakubali. The second question is, verse gani ya nyimbo unapenda, be honest, verse gani ya nyimbo unapenda kuimba ukiwa mwenyewe ambayo pengine watu watakujudge ukiimba out loud? I'm a fan of rap songs nyingi sana, especially UK drill. UK drill, ama American rap songs za 6ix9ine, 6ix9ine, Central Cee, RD, so hata Pop Smoke, Dior. So ile pale verse yake anasema walk in the club, 30 on me, niggas, nini, nini, nini. So I'm a fan of rap song, and I'm pretty sure my family doesn't know that because they hate it when I cuss. So that people will surely judge me nikisema out loud most of the times. The The third is, be honest, who is your celebrity crush? I don't have crushes. I don't have crushes, but when I was young, nilikuwa nampenda sana nani huyu? Justin Bieber. Sana. So Justin Bieber was my first best artist duniani. Kwa let's say alikuwa celebrity crush huko mwanzoni, lakini sasa hivi sina celebrity crush at all. Okay, that's next ni be honest. Elezea the feeling you had ulivyoitwa Wasafi na kupata recognition. Ilikuwa ndo the first time nimeenda kwenye any interview, so it felt very nice kiukweli, kwa sababu unajua vile ambavyo mtu anaona kazi yako afu anaithamini. Ehe, kwa hiyo nilijisikia vizuri sana sababu it was more than enough kwa muda huu, kwa sababu I haven't been like very consistent in everything, but kuona tu ile kazi na kuipenda na kuithamini na kuniita ilikuwa something ambacho worth it. Be honest. Acha mziki miaka 7, unapewa milioni 500. Utakubali? Nakubali. Milioni 500 ni hela nyingi sana. Kwa mimi kiukweli nitakubali. Miaka 7 after my retirement nitarudi kwenye industry, nitaendelea na mambo mengine, lakini hiyo hela nitaipata. So nitaacha kwa muda kidogo, then tutarudi tutaendelea. You know. Be honest, msanii mmoja wa mtandaoni unayemkubali na mmoja usiyemkubali. Mtandaoni msanii ambaye namkubali is, let's say, I don't know, probably me. So I'm not quite familiar na wasanii wa mtandaoni kivile, but I'd say me ama comedian mmoja ambaye I really really salute ni Leonardo. Leonardo. Yeah. Ambaye simkubali, hapana, sina kiukweli, kwa sababu I appreciate anyone's work. Kwa wewe kama unafanya chochote, just do you, mimi nitakukubali hivyo hivyo. Be honest, ungeambiwa chagua msanii mmoja Bongo na mmoja mbele uwe wao, utachagua nani? Kiukweli for Bongo, I'd say mi napenda mtu ambaye ni like doesn't hear what other people have to say about her. She just bees her. Hata kama wakija wakisema what or what or what, she'll just stick to what she wants until she gets it. So kama ningeambiwa nichague kwa msanii mmoja Bongo, I'd say Zuchu, because she's a versatile singer. Ni mtu ambaye like ana msimamo kwanza, anatambua yeye anafanya nini wakati gani, and whatever you have to say about her, as long as it's right, as long as she knows it's right, she goes with it. Ko Bongo ningesema Zuchu, ila mbele ningesema Tyla. I really appreciate Tyla kwa sababu pia ni vile vile ni mwanamke jasiri sana. Pakati kulikuwa kuna a lot of criticism kutoka kwa online fans kutoka Marekani and stuff like that, lakini she still stood her ground, and mpaka leo she's still releasing bangers, hata kama hawamtaki nini, she's still there. So Bongo I'd say Zuchu, Mambele I'd say Tyla. Be honest, umeambiwa usiende chuo, unapata nafasi kupractice mziki professionally, utakubali? Kiukweli, this question ni kwamba mimi napenda kweli music, lakini when it comes to education it's also something that's very very important. Kwa hiyo as I'm doing chuo, I'm pretty sure pia I'll be doing with music. Kama nimeambiwa nisiende kabisa chuo, niendelee kupractice mziki professionally, wait, professionally, takuwa nasomea, no? If ni kusomea, I'd take it, kwa sababu it's also something that people learn. Kwa mimi sijajifunza, ila kuna masomo ya mziki. Kwa kama ni like learning kabisa darasani, I'd take it. Lakini kama ni hivi hivi, sijui release music, endelea na maisha ya kawaida. Wewe, education is really essential. So kama kipo kipo, I'll go to chuo, maliza education yangu, niwe na vitu viwili vya kufocus. Sio tu kitu kimoja, kwa sababu as long as you have education kwenye akili yako, nobody can take it away from you. Okay? Go to school. Yeah, and that is done. I think all the questions are over.
That was Malaika, everybody, na ametuambia kwamba yeye alikuwa honest. Was she really honest though, ama ametupanga? One thing nimefurahi ni at least anasema atachukua hela. Watu wanasema wanaachaga hela. Please, milioni 500 naijua vizuri. Ushaendelea like live. Haya, tell me utachukua. Please. Anyways, so right now nataka nikupeleke kwenye this or that. It's just going to be maswali ya haraka haraka. Just answer the first thing ambacho kinakuja akilini and you can explain a little bit, but that's it. You ready?
Okay. Yeah.
We're ready? Are you ready? Haya. TikTok or Instagram?
TikTok.
Okay, Zuchu or Nandy?
Zuchu.
Kuimba live or recording?
Kuimba live.
Love song or club banger?
Love songs.
Okay, collab na msanii mkubwa or raw talent?
Raw talent.
Acoustic guitar or piano?
Piano.
Kuimba usiku au mchana?
Mchana.
Kuandika nyimbo usiku au mchana?
Usiku.
Mashabiki wa Instagram live or TikTok live?
TikTok live.
Okay, that was it. This or that. But Malaika, everybody, kama hamfahamu, I'm gonna let you say. Hebu waambie social media handle yako ni ipi?
My social media handle for TikTok ni Malaika with two butterflies mbele na nyuma, and for Instagram hivyo hivyo, Malaika or Mika.
Mika, that was Mika, everybody. Jamani, tena tumsupport. Go and follow her. Sikilizeni nyimbo nzuri, as we always say, it's always with the younger talents. Jamani, hiki ni kipaji kinachokua. So tuendelee kukimwagilia, tumwagilie vya kwetu, and who knows, we might be sitting with the next Tyla, right? Anyway, guys, muda umetutupa mkono. We are going to go. Unfortunately, my darlings, I have to go. This was Stacy, your host wa Talk&TRENDS. Today, I am sponsored by Malangwa. My whole outfit is dressed in Malangwa. And I want to thank our sponsors pia, Kakadora Cars, kwa kuendesha kipindi hiki. Endelea kuangalia ZamaradiTV channels 413 on Azam TV, and I'll catch you guys on my next show.